Walijikuta manunda wakajikuta miamba. Nguvu ya ugali na maharage ya shule imewapa wao uwezo wa kukosa nidhamu na kutokufuata taratibu za shule na kuingia katika mgogoro ambao umewafanya vijana wadogo kuingia chini ya mikono ya jeshi la polisi mkoa wa Geita. Ni jambo la aibu na ni jambo la fedhea. Kama Mtaa Salama hatujapendezwa na hili na tunalaani vikali suala hili la utovu wa nidhamu. Ni taarifa ya jeshi la polisi kutoka mkoa wa Geita ambayo imeeleza kwamba imewashikilia wanafunzi 70 ambapo 7 kati yao wameweza kufukuzwa shule kufuatia tukio la kuwavamia walimu pamoja na walinzi kwa kushinikiza kurejesha simu au gendo la mwenzao ambao limechukuliwa kinyume cha taratibu na sheria za shule. Lakini sambamba na hilo, wanafunzi 41 wamepewa suspension kwa siku 21. Ni tukio ambalo sio zuri, na kama Mtaa Salama hatujapendezwa na tabia kama hizi ambazo zimeweza kufanyika kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Geita.
Jumla ya wanafunzi 71 ambao kwa pamoja walihusika kuanzisha na kufanya vurugu hizo. Na katika uchunguzi huo, hatma ya kesi hiyo ambayo ilishirikiana jeshi la polisi na bodi ya shule kufanya maamuzi ni kwamba jumla ya hao wanafunzi 41 waliokamatwa, wanafunzi 7 wamefukuzwa shule kabisa na wanafunzi 19 wamepewa suspension kuanzia hadi tarehe 5 Mei watarudi shuleni, lakini wanafunzi 41 wamepewa suspension na watarudi tarehe 21 mwezi.
Tunatambua kwamba elimu ni haki ya kila mtoto, lakini kwa kile ambacho kimeweza kufanywa kwa wanafunzi hawa wa kidato cha sita, wametengeneza sura mbaya katika mwenendo wa elimu. Tunatambua kwamba mpo katika nyakati za mwisho kukaribia kufanya mitihani yenu na kurudi mtaani, lakini bila kuwa na nidhamu hakika hamtoweza kufanikiwa. Tunayo haja kama vijana kujifunza kwa wengine waliotangulia. Utovu wa nidhamu hauwezi kuvumiliwa katika sekta ya elimu, kwa sababu ukikosa nidhamu, maana yake hata mtaani hutakuwa na nidhamu, hata maeneo ya kazi hutakuwa na nidhamu. Ubabe na ukorofi unatakiwa uweke katika tranka lako. Onesha nidhamu na juhudi mbele ili ufanikiwe. Maisha ya advansi ni mafupi sana mno. Tunapofanya vurugu na ukosefu wa nidhamu, tunajenga taswira mbaya kwa wadogo tunaowaacha, lakini tunajenga maumivu makubwa kwa wazazi. Pata picha, mzazi anatoka Mtwara anakuja Geita na ni lazima kufika. Nampa mzazi hasara, nampa mzazi maumivu. Lakini tunapongeza jitihada hizi zilizofanyika na bodi ya shule kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Geita kuwapa adhabu vijana hawa. Tunaamini kwamba adhabu hii itakuwa mfano kwa vijana wengine wote hapa nchini kujifunza kuwa na nidhamu, nidhamu ya muda, nidhamu ya elimu, nidhamu kwa walimu, walinzi na wote ambao wanaokuzunguka. Elimu bila nidhamu hauwezi kufika popote. Lakini pia vijana tumeweza kujitengenezea historia mbaya tukiwa wadogo. Pata picha, ukipita mtaani wanasema, "Ah, mwamba bwana alilala kituoni." Ni jambo la fedhea na ni jambo la laana. Turekebike, tupambane. Mtaa unatusubiri, mengi yapo. Tunapambana dhidi ya vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, lakini ikiwa sisi vijana tunakuwa mstari wa mbele kutekeleza matukio haya, nini tuwatarajie mtaani? Tubadilike. Mtaa unatuhitaji ili kuwa walinzi bora Kwa wadogo zetu ambao wanakumbwa na kadhia ya ubakaji na ulawiti, vipigo, mauaji, utekaji kila siku. Nidhamu haikubaliki katika elimu. Tuwe na nidhamu.